Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tena nimeweza kurudi katika studio za Promover TV kama nilivyoweza kuahidi wakati uliopita, nilivyoweza kutoa ushuhuda wangu hapa hapa kwenye channel za Promover TV, na niliweza kuahidi wakati ujao nitaweza kuwaletea mfululizo wa masomo yale ambayo Mungu aliyoweza kunipatia kwa ajili ya majibu ya maswali ya wanadamu walionayo duniani. Kwa hiyo leo katika mfululizo wa masomo yetu tutaanza na somo la kwanza ambalo linalokwenda na kichwa kinachoitwa nguvu ya kinywa. Watu wengi sana wamepata shida duniani. Wengi sana wanalia, hawaelewi chanzo cha mateso yao ni nini. Aidha yamkini labda pengine umetokea changamoto za kindoa, umetokea changamoto za kifamilia, alafu anafikiria zile changamoto ndio zimekuwa sababisho za haya mateso ambayo yanaendelea. Lakini kwa somo hili nguvu ya kinywa, utaweza kuelewa nini hasa chanzo cha matatizo yako na mateso yanayoendelea baina ya wewe na familia yako. Kama tulivyoweza kuishafungua kwa maombi, sasa tunataka twende moja kwa moja kwenye somo letu. Tunataka tuangalie utangulizi. Utangulizi wa somo hili tunataka tumwangalie Mtume Yakobo. Yakobo aliweza kuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo na aliweza kuhudumu pamoja na Yesu Kristo kwa vipindi vyote Yesu alivyokuwa hapa duniani. Huyo Yakobo ameweza kufafanua kwa uzuri zaidi kuhusiana na kinywa au matumizi ya maneno ya mwanadamu. Aliweza kufafanua kwa kinywa kwa kina kabisa. Sasa ngoja tuweze kuona maandiko yanasemaje. Kwa sababu Yakobo alieleza vizuri kabisa nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya ulimi wa mwanadamu. Sasa tuangalie maandiko hapa. Huyo Yakobo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake Yesu Kristo anasemaje? Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 8. Biblia nasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo na hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, nao ndio uutiao mwili unajisi. Huuwasha moto wa Jehanamu, bali ulimi hakuna awezaye kufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Huyo ni Yakobo anaongea juu ya ulimi. Huo ni utangulizi. Yakobo anaongea ulimi ni moto wa ulimwengu, ni ulimwengu wa uovu. Nani awezaye kufuga huo ulimi? Kupitia huo ulimi ndio unaotia mwili wote unajisi. Sasa ona mambo haya, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ulimi na maisha yetu tunayoishi. Yakobo anatoa fafanuzi hizo. Kwa hiyo mwili wa mtu unaweza ukawa salama au unaweza ukalindwa kupitia kinywa chake. Kama atakuwa na uwezo wa kuweza kudhibiti kinywa chake, huyo mtu anaweza akawa salama. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi. Hebu tuingie ndani sasa kwenye somo letu. Kinywa ni nini? Unaposikia neno kinywa, unapoongelea kinywa, hiyo inamaanisha nini? Hebu uone fafanuzi ambazo Mungu ameweza kunipatia maana halisi ya kinywa. Kinywa ni kiungo alichotumbia Mungu katuwekea katika miili yetu ili kiwe chombo cha msaada wakati wa mahitaji. Baada ya Mungu kuumba vyote, mwendelezo wa uumbaji aliuhamishia ndani ya mwanadamu. Ili jambo litokee, Mungu anahitaji mtu ili afanye kwa niaba yake. Mungu alipoweza kumuumba mwanadamu, alipomaliza uumbaji wake wote, yeye akamaliza akasema vyote akaviona vyema.
Vyote vikawa sawa sawa, vyote vikamfurahisha Mungu. Baada ya kuweza kukamilisha uumbaji wake, ile nguvu ile ile ya uumbaji sasa Mungu akaishifti, akaingiza kwa mwanadamu, akitarajia sasa huyo mwanadamu kupitia kauli zake, kupitia matamshi yake anayetamka hapa duniani yaweze namba moja kumletea msaada yeye mwenyewe, kama ana mahitaji, kitu gani anataka kitokee. Sasa alikuwa tu anahitaji mwanadamu ajitamkie na hicho kitu kinatokea, tayari kinamsaidia. Lakini pia upande wa pili, Mungu kama anataka kuendeleza uumbaji wake, anamhitaji sasa huyo mwanadamu ambaye Mungu amewekeza ile ile nguvu ya uumbaji, ile mamlaka yake ndani ya huyo mwanadamu. Sasa huyo mwanadamu Mungu aliweza kumwambia mwanadamu, sema hivi. Anapotamka ile jambo linatokea. Tunaona kama pale Misri Mungu hakuweza kushindwa kushuka Misri na kuweza kumharibu Farao bila kutumia mwanadamu. Lakini tunaona Mungu anakwenda jangwani, anakutana na mwanadamu Musa, alafu anamwamuru Musa aende kwa Farao Misri akaweze kumwambia kile ambacho Mungu anataka kitokee kwa Farao. Tunaona Musa alivyojaribu kupingana na Mungu, alivyojaribu kukataa na kushindana na Mungu, tayari Mungu akamkasirikia Musa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua kama Musa angekataa kwenda kule, alitakiwa Mungu amtafute mwanadamu mwingine wa kuweza kumtumia. Sasa Musa tunaona alivyokubali na kuteremka kule Misri, chochote Mungu alichokisema kwa Musa, Musa alivyotamka kwa Farao, tayari asubuhi kinatokea, au wakati mwingine papo kwa hapo kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya mwendelezo wa uumbaji Mungu amehamishia kwa mtu, na anatarajia sasa huyo mtu aweze kufanyika chombo sasa kwa niaba ya Mungu duniani. Hebu tuangalie huyo mwanadamu, nguvu alionayo ndani yake. Ukisoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani ya mwanadamu Mungu amewekeza nguvu maalum. Hiyo nguvu ndio ile ambayo Yesu aliweza kuwaambia wanafunzi wake, msitoke hapa Jerusalem mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka kwa Baba. Na hiyo nguvu Kiyunani wametafsiri kama dunamis. Dunamis ni mamlaka au ni mamlaka ya mlipuko au nguvu ya mlipuko, ile explosive power. Sasa hiyo explosive power Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu. Sasa ndio maana Yesu akaweza kuambia wanafunzi, msitoke hapa Jerusalem mpaka mtakapovikwa uwezo. Hiyo uwezo ndio nguvu au dunamis. Mtakavyovikwa hiyo nguvu ya mlipuko ndani yenu, mkishavikwa ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Tunaona Petro mwanzoni alikuwa mwoga sana, akiwaogopa Wayahudi na Mafarisayo, lakini baada ya ile nguvu ile ilivyokuja, tunaona kwa mara ya kwanza Petro anasimama kwa ujasiri, anafundisha hadi Wayahudi aliokuwa wanawaogopa wanatetemeka. Na baadaye hawa Wayahudi wakamuuliza Petro, tufanye nini sasa? Akawaambia tubuni. Alivyoweza kuambia kwa kauli moja, tubuni, hakuna aliyebisha. Siku moja tunaona watu 3,000 waliokoka, ambapo Petro alishangaa. Kwa nini? Lakini mwanzoni alikuwa anaogopa. Lakini baada ya ule uwezo, ile nguvu kuingia ndani ya Petro, Petro akawa kitu kingine. Sasa hiyo nguvu hiyo katika Waefeso Paulo anaifafanua, anasema ndani ya mtu Mungu amewekeza nguvu. Hiyo nguvu Wayahudi au Wayunani wanaita mamlaka ya mlipuko, dunamis, ambaye Mungu amewekeza. Paulo anasema basi atukuzwe yeye, nani? Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu zaidi ya yale tunayaomba na kuyawaza. Kwa nini? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako iko nguvu, lakini hiyo nguvu ulielekeza sehemu mbaya. Utaweza kuniona kuelewa vizuri ninapoendelea na hii somo.
Hebu tuangalie sasa chanzo cha matatizo yako, chanzo cha mateso yako, chanzo cha kilio chako, chanzo cha changamoto unazozipata. Kuna wakati mwingine umeweza kutoa sadaka nyingi sana, umetoa dhabihu sana. Watu wengine wanakuja wanakuambia tatizo hili ili liweze kuisha lazima utoe pesa kiasi fulani, alafu baada ya hapo nitakuombea maombezi maalum. Nataka nikwambie kuna watu wamedanganywa leo kwa sababu hawakupewa maelekezo kamili. Sasa leo nitaweza kujibu haja yako hapa hapo ulipo. Kaa, usiweze kuondoka kwenye TV yako, na baada ya hapo utaweza kumtukuza Mungu wako. Tuangalie chanzo cha mateso ya mwanadamu sasa. Namba moja, tunateswa na maneno yetu au tulionenewa na wazazi wetu au na rafiki yako au na jirani yako au na jamii inayokuzunguka. Huyo mtu alikuongelesha neno gani? Alikulaani kwa kauli yake, kwa maneno gani? Sasa kama hayo maneno aliyoyanena aidha mzazi wako au rafiki yako au wewe mwenyewe, alafu hukuwa na akili ya kuweza kuyafuta haya maneno, yametengeneza umbo. Hilo umbo ndio limetengeneza kitu kinachoitwa, Waingereza wanaita boundaries, ambaye sasa kumetengeneza mpaka baina ya wewe ulipo na upande wa pili ambako msaada unaotoka kwa Mungu ulitakiwa uje kwako, umewekewa kizuizi. Kizuizi gani? Kwa sababu ya maneno. Ndio maana katika Isaya ile 54 mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi, sikia maneno haya, kila ulimi utakaoinuka utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu na haki itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Sasa kwa nini anasema ulimi? Anasema ulimi kama hujauhukumu kuwa mkosa. Ile alichokitamka kinaumbika, alafu kinatengeneza mpaka baina ya wewe ulipo na muujiza wako uliotarajia. Huhitaji sadaka hapo, huhitaji dhabihu hapo, unachohitaji maarifa. Tuangalie Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tunaona hapa katika Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21 asema tumbo lako, yani mfumo wako wa mwili, haja zako zitashibishwa kutokana na kile unachokizungumza. Unazungumza nini? Au nani amekuzungumzisha nini? Kwa sababu Biblia inasema katika Mithali hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, hapa Mungu anatusii, anasema mwanangu, ikiwa wewe na mgeni mmepama mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa pale imetumia neno kupama. Sasa neno kupama, Kiingereza wametumia neno graven, ile kushikanishwa. Ikiwa wewe na mgeni mmeshikanishwa mikono, basi umekamatwa kwa kile ulichokiongea kwa huyo mgeni, au umenaswa kwa kile mlichozungumza. Mgeni ni nani? Neno mgeni ni mtu asiyekuwa na sheria za Mungu. Huyo kibibilia anaitwa mgeni au anaitwa mataifa. Au Yesu aliweza kumwita yule mwanamke Mkananayo katika Mathayo, anamwita mbwa. Sio ndiyo neno mgeni iliyotumika pale. Ile ni wamepunguza ukali wa sentensi. Sasa ikiwa wewe sasa kampani yako kubwa ni watu wa mataifa wasiokuwa na sheria za Mungu, wanachokiongea hautakuwa bubu kutwa nzima, hautaacha kujibu kutwa nzima, lazima utajibu, si ni rafiki yao. Sasa unachokijibu sasa, wamekuongelesha nini? Kama wamekuongelesha mambo ya shetani na wewe ukajibu, dakika hiyo nguvu ya shetani walionayo inahamia kwako pia. Kama ikihamia kwako, utashangazwa. Sasa unakwenda kuomba, Huoni matokeo. Alafu nashangaa, mbona nimefunga wiki nzima, nilikuwa natarajia niweze kuona miujiza, nione matokeo ya mahitaji yangu. Umeongea nini na umekaa na nani? Zaburi 1 na kuendelea hadi mstari wa 6 nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika baraza la wakosaji, wala hakukaa kwenye njia ya wakosaji, bali sheria yake ndiyo impendezayo. Kwa nini Mungu anasema amebarikiwa mtu yule asiyeweza kuketi kwenye baraza la mizaha, la watu wenye mizaha, la watu wakosaji? Kwa nini? Kwa sababu wale wakosaji wanachokiongea, ukichangia ile nguvu za kwao zinahamia kwako. Zikihamia tayari na wewe unakuwa mateka. Mungu anapokuangalia hakuoni kama ni mtoto wake, anakuona kama ni mkosaji au ni shetani. Sasa baraka zake anashangaa, anasema mwanangu alikuwa anataka mimi niweze kumbariki, napitishia wapi sasa? Tayari ukuta umeshajiwekea mwenyewe. Ndio maana hapa katika Methali nimekusomea, anasema tumbo la mtu litashibishwa mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wale wanaopenda kuutumia ulimi watakula matunda yake. Umeongea nini na umeongea mara ngapi? Ndio matokeo ya kilio unachopitia. Kwa kuwa hukuwa na uwezo wa kufuta yale maneno yalisimama mbele yako, alafu shetani akainua hati ya mashtaka. Wewe unasema huyu ni mwanao, huyu ni mtoto wangu, angalia ameongea hichi. Na Mungu ni wa haki, analiangalia neno alitimize. Sasa shetani anavyoangalia anasema, huyu sasa anaongea nini? Ameongea upumbavu. Ameongea nini? Ameongea mambo ya kishetani, ameongea mambo ya dunia. Basi anatufata, ametufata mwenyewe. Kwa kuwa ametufata, tunamwinulia hati za mashtaka, alafu tunamshtaki kwa Mungu wake. Tuone kama Mungu atambariki. Ni mara ngapi umeteseka? Hicho kilio chako huhitaji maombezi. Unachohitaji kuwa na kitu kinachoitwa self control au self discipline. Unajidiscipline kwa mara ngapi? Unajicontrol vipi? Kama huwezi kujidhibiti, wewe utafanyika mateka. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa maneno ya kinywa chako. Hicho ni chanzo cha pili. Unapoongea hivyo, tayari nafsi ndani unaichafua. Ndio maana tumeangalia kwenye utangulizi, anasema ulimi ni moto wa ulimi, ni moto ule ambao umetupwa ulimwenguni. Alafu ulimi huchafua mwili. Sasa umeongea nini? Nafsi yako imechafuliwa. Kama imechafuliwa, hicho ni chanzo cha pili cha mateso yako. Hebu tuangalie maandiko. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Kila nitakachokileta hapa kina support neno la Mungu. Sitaongea maneno yangu. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie kwa maneno, kwa sauti yako, na kuiharibu kazi ya mikono yako. Nitarudia, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu sio shetani hapa. Yaani ukiongea mabaya, sio shetani anayetuma adhabu, anatuma adhabu Mungu mwenyewe. Anasema kwani Mungu akukasirikie kwa kile ulichokisema, akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kuna aina ya swali. Ni mara ngapi umefanya biashara, biashara inakufa? Ni mara ngapi umejaribu kuweza kuomba mtaji, umekopa mtaji mkubwa sana, una madeni hapo ulipo, lakini umeweza kujaribu kuwekeza, watu wakakushauri, au ukaenda kwa wale watu wanaitwa business consultants, ukaenda kwa washauri wa kibiashara, akakwambia mtaji huu, eneo fulani la biashara, ukiweka biashara fulani itakuwa vizuri, lakini ukawekeza ule mtaji na badala yake ule mtaji ukafa wote. Na saizi ninavyoongea na wewe upo kwenye madeni makubwa. Nataka nikwambie, Yesu yuko hapa, anakwenda kukusaidia, anakwenda kukufungua, anakwenda kukupeleka pale ambapo Mungu alitaka wewe ufike. Hapa Biblia inasema usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika. Anamaanisha nini? Kila mwanadamu aliyoko duniani ana malaika wake wanaomlinda. Ukisoma ile Waebrania Sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, sisi nasi jinsi tunavyozungukwa na jeshi la mashahidi wa mbinguni, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Sisi nasi kwa kadri tunavyozungukwa na mashahidi na majeshi ya mbinguni namna hiyo, tuweke kando mzigo mzito. Mzigo gani? Makosa, makosa, kasoro zile. Sasa hapa anasema usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Nisikilize mtumishi wa Mungu hapo ulipo. Kuna watu leo hii naitaga upumbavu, kutoelewa. Anasema nilikuwa nakutania tu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni shoga, kwani tusifanye matani? Sikia, tumesoma katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, ndani ya mwanadamu kuna nguvu. Unapoleta matani, unapoongea maneno yoyote ya kipuzi au yenye hekima au mabaya, jua au kumbuka, unatuma ile nguvu iliyoko ndani yako, alafu inatengeneza umbo. Kama umeongea neno baya lolote au neno zuri lolote, linakwenda linatengeneza umbo la neno hilo. Ndio maana Yesu alisema kila neno watakalolinena wanadamu lisilo maana watalitolea hesabu ya neno hilo siku za hukumu. Unaongea maneno mangapi? Sasa kila neno Yesu anasema utatolea hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Sasa hapa Mungu anakasirishwa na wanadamu kwa yale wanayoongea. Alitarajia nini? Alitarajia hao wanadamu wajitunze wenyewe, wajipatie nidhamu ya kuongea, alafu baadaye kama wakiingia kwenye uhitaji ajizungumzishe na muujiza utokee, alafu amshangilie Mungu. Au kama inatokea Mungu sasa anamtuma, nenda kwa fulani, nenda sehemu fulani, kaongee kwa watu wangu juu ya hiki na hiki. Anapotumwa na Mungu akitamka kile, anaona miujiza. Hiyo ndio taraja la Mungu. Lakini badala yake imekuwa kinyume. Watu wametumia vibaya maneno yao, mdomo wao, ulimi wao, alafu umewaingiza kwenye matatizo mazito, kwa sababu shetani ameinua hati ya mashtaka, sio Mungu pale. Mungu yeye anakaa pembeni, anasema mwanangu sasa ameongea upuzi, nafanyeje? Ili kufuta inakugharimu wewe, sio Mungu tena, na umesahau tayari ulichokiongea. Utafanyeje sasa? Unashangaa unapigwa mapigo ya kila namna. Yanatoka wapi? Unasema labda pengine mimi nina mikosi. Umeongea nini toka asubuhi hadi jioni? Unaongea nini? Hayo ndio yataamua maisha yako. Maisha yako yanaamliwa na wewe kile unachokiongea. Nitakuletea somo jingine, ile nguvu ya fikra inaenda sambamba na hii, ndio utaweza kuona wewe ni nani. Hapa namfunua mwanadamu alivyo. Tuangalie tena katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Sikiliza neno hili. Huyu ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Lijamu, tunapoongea lijamu, wale ambao wameweza kuona farasi, kuna kamba inayemfunga farasi, inayefungwa kwenye mdomo wa farasi, alafu ile kamba inakwenda hadi nyuma kwa yule mtu ambaye amekaa juu ya farasi, anayeendesha yule farasi. Hiyo kamba iliyofungwa kwenye mdomo wa farasi inaitwa lijamu. Kiswahili inaitwa lijamu. Kwa nini? Inampatia nidhamu yule farasi asile majani hovyo hovyo bila amri ya bwana wake. Lakini bwana wake akitaka yule farasi wake ale majani, anamfungulia ile lijamu, alafu anakula manyasi. Lakini kama anataka asile manyasi, anamfungia ile lijamu, tayari yupo kwa ajili ya kazi. Na sisi pia Mungu ametufungia lijamu. Hiyo lijamu aliyotufungia ili tusiongee maneno hovyo hovyo bila mpangilio, yasije yale maneno yakaturudia yakatupiga wenyewe. Anasema twajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, Huyo ni mtu mkamilifu awezaye kulinda mwili wake wote. Neno kamilifu, isiyohitaji chochote, isiyopungukiwa, enye kujitosheleza. Hiyo ndio kamilifu. Ndio maana Mungu alimuuliza Shetani wakati walivyokutana pale anazurura zurura, akamuuliza Shetani, katika pita pita zako umemwona mtumishi wangu Ayubu hapa barabarani? Yeye ni mtu mkamilifu. Yaani ni mtu asiyehitaji chochote, asiyepungukiwa, aliyejitosheleza. Ndio kamilifu. Sasa wewe ukiwa mkamilifu katika kuongea kwako, utakapoweza kujiwekea nidhamu ya kuongea, wewe unaitwa mkamilifu. Na wewe kama ukiwa mkamilifu, wewe sasa unafanyika hazina ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu atakupenda, Mungu atakutegemea, Mungu atakuamini. Kwa nini? Kwa sababu ya kuendeleza uumbaji wake, kwa sababu ya kujipatia yale mahitaji yako ya kila siku. Utatamka na inatokea. Haleluya. Sasa tuangalie sifa za mtu anayetembea na miujiza. Wote wanaotembea na miujiza, ukifuatilia maisha yao, wako na nidhamu kubwa sana katika kuongea. Umetamani sana zile karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi kwako, lakini angalia aina ya maisha unaishi, angalia maongezi yako. Wakati unavyoongea vibaya ndivyo unavyojitengenezea uadui mkubwa, sio kwa shetani, kwa Mungu, kwa sababu anakukasirikia. Sasa sifa za mtu anayetembea na miujiza, na karibia kumaliza, anakuwa makini katika kuongea, anachagua maneno ya kuongea, hajibu hovyo hovyo. Ukiangalia Mithali sura ya 12 mstari wa 13, Biblia inasema katika kosa la mdomo kuna mtego kwa mbaya, bali mwenye akili, mwenye haki atatoka katika taabu. Katika kosa la mdomo kuna mtego kwa wabaya, lakini mwenye akili, mwenye hekima atatoka katika taabu. Hapa haijaongea utamwombea mwenye taabu alafu ataondoka kwenye mateso yake, bali huyo mwenye mateso, mwenye taabu atajiondoa mwenyewe kwa maongezi yake. Eleweni Biblia. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Huo ni ujumbe, ni wosia. Ukiangalia tena Mithali sura ya 10 na mstari wa 19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Pia Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10, naongea nguvu ya kinywa. Unaongea nini? Maisha yako yameshikanishwa na kile ulichokiongea. Miujiza yako imeunganishwa na kinywa chako. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Paulo alitikisa mataifa. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wa 10 hadi wa 15 utasoma kwa wakati wako. Kadhalika na Elia, ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza hadi sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea, utaweza kuona hapo. Hapa anasema maana atakaye kupenda kuiona siku njema, kuiona asubuhi yake, kuona kesho yake ikiwa bright, huyo auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Kuna watu leo hii wamejaa ujanja. Ujanja wowote mtu anaokuwa nao, hiyo Biblia inaita hila. Ukisoma Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili, anasema amebarikiwa mtu yule ambaye moyoni mwake hakuna hila. Sasa hila ni ujanja. Wangapi leo wanapata mali kwa ufisadi wa kudanganya danganya? Hiyo ni hila. Sasa wewe ukiwa na akili ya kuweza kuzuia ulimi wako bila kunena mabaya, na kuhakikishia kuanzia sasa hivi Utaweza kuitwa tajiri, utaweza kuitwa mtu mwenye furaha, utaweza kuitwa mtu mkuu. Sasa nataka nikuombee pale ulipo. Kama wewe umeweza kujichafua na kujichanganya sana kwa maneno, mimi nataka tu kwa muda huu ambao nimeongea na wewe, nataka sasa uje pamoja na mimi, alafu tushikane pamoja, alafu tuungane pamoja, uombe sala hii, na baada ya hapo tuweze kumwamini Mungu. Mungu akutendee mema. Funika macho yako pale ulipo, alafu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtoto wako. Nimeweza kujichafua mwenyewe. Kwa maneno yangu nimejifunga mwenyewe. Nimetambua Yesu, ndani yangu umewekeza nguvu, ila sikujua kama nina nguvu ndani yangu. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakuahidi Bwana Yesu, nitakuwa mwaminifu katika kinywa changu. Nitakuwa mwaminifu katika kuchagua maneno ya kuongea na rafiki zangu, ya kuongea na ndugu zangu. Futa hati za mashtaka, usinihukumu tena. Kuanzia leo mimi ni mwanao. Asante Yesu kwa neno lako. Asante Yesu kwa kunifutia dhambi zangu. Uanze nami upya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa somo letu la nguvu ya kinywa. Mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa somo jingine. Kaa na mimi utaweza kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.